Alexander TV for professional update.
Niletea watu mabalaa ndoa. Ona jamani, hivi hizi zawadi hizi. Sawa? Sio za UNHCR. Sawa? Ndio tulipokezwa na UNHCR bana, hapana, ni mtu. Ni mtu kama jamani, tunashuti huku tunachukua video, mbona mnavurugu? Mnafuata nini? Unajua kama unakuwa na matatizo wewe. Nitakupiga kama ngumi wewe humu watu wewe. Hizi zawadi hizi zimetolewa na mtu kama nyinyi, sawa? Ni binti kama nyinyi, ni mzazi kama nyinyi, aliishi kwenye maisha ya Nyarugusu. Anaitwa Ana nani?
Ana Ismail.
Ana Ismail. Akabahatika akaenda Sweden. Katika kwenda Sweden akasema hapana, hichi kidogo kidogo ambacho alikipata ashare na wasiojiweza, ashare na mayatima, pia ashare na nyinyi wazazi. Kwa hiyo sasa fursa imetokea kwenu nyinyi ambao mmejifungua na mtatoka leo. Kwa hiyo wahusika ndo hao ambao wameleta hii kanga moja na sabuni. Kama wana jambo la kuongezea wao wataongezea, ila sisi kama hospitali tumeruhusu wawagawie nyinyi. Haya, karibu.
Okay, sawa. Kama nilivyotangulia kuongea kiongozi, ni kweli tuliomba ruhusa hapa tufanye kitu kama hiki. Na amewasaidia, hii ni zawadi, ni anaitwa Madame Anna akiwa Sweden. Alikuwa anakaa RNA hapo. Amehangaika sana kwenye maisha hapa kambini Nyarugusu. Ikabidi kwamba asaidie wazazi wenzake, maana yeye ni mzazi wa watoto watatu sasa hivi. Wao amejisikia kwamba wasaidie. Na tuko hapa na ndugu zetu wa Alexander TV na hata kitambulisha kwa
Anaitwaga Mwagasombe na tunakuja kuwakilisha msaada kwa dada yetu tu. Tunasemaga kutoa ni moyo na sio utajiri. Kwa kweli kidogo ambayo mkiipata basi mtaweza kushukuru. Ya, twende zetu kaka. Anza na hapa. Toa sauti.
Nashukuru.
Okay, asante sana.
Asante tena, Mungu akubariki.
Asante.
Nashukuru.
Haya, asante.
Ya kule kwenye chumba cha wajawazito kuna mmoja naye anapewa. Haya, hapa zawadi yako
Tumekuletea msaada kidogo kutoka kwa Madam Anna kutoka Sweden. Na yeye alipitia mambo kama ambayo unapitia hapo. Akasema kwamba amejisikia wakumbuke nini wazazi wenzake. Basi ndio tumekuja kwa zawadi Tukusaidie kidogo.
Ndio. Mnanitafuta. Jacobi. Hey, anze. Anze. Leo maanisha oja. Piga pause sasa. Ya, mmetuona mbele msistuke. Ya, kuna zawadi ambazo zimetolewa sio na shirika wala hospitali, ni mtu binafsi kama nyinyi. Kuna dada ambaye anaitwa Ana Ismail, alikuwa ni mkaaji wa RM. Alikuwa ni mkimbizi kama nyinyi. Fadhali hata nyinyi mnapendeza, alikuwa ni yatima, ni mpo wangu mimi. Sasa katika maisha magumu ambayo amepitia, alipata fursa ya kwenda Sweden. Basi katika maisha ya Sweden amejipiga piga, akawa amebahatika kupata chochote. Akasema hichi chochote chake atashare na mayatima wasiojiweza pia na waliojifungua. Sasa waliojifungua tumetoka maternity tumepata watu 5. Kwa hiyo watu 5 inatakiwa hapa tupate watu 13. Kwa hiyo kwa wale watakaobahatika kwa watu 13 basi. Sawa jamani? Hiyo ndio uwezo wake. Kwa hiyo kwa wale watakaobahatika nilimwambia mama nichambulie hao watu ndio watakaobahatika kupewa hizo zawadi. Kwa hiyo naomba kupokea hizo zawadi, maana ni mtu mwanamke kama nyinyi ambao mmeyapitia na yeye ameyapitia, akaona ni vema basi ashare na nyinyi awakumbuke hata kidogo. Sawa jamani? Asante.
Nini?
Yule ndio mnakwenda twende. Lolongo.
Present.
Lolongo Gaston.
Ni mimi hapa.
Mtoto yuko wapi na mke?
Merci sana kabisa. Mungu akubariki mama, Mungu akubariki, akuongezee kabisa.
Sulemani Sakina. Sulemani Sakina. Yupo ndani? Sulemani Sakina. Njoo uchukue zawadi yako mwanamke. Basi ngoja tumpe mtu mwingine. Bahati Marcele, maana sio deni. Bahati Marcele. Basi kaeni ndani msije. Kaeni ndani. Tunapatia watu wengine. Huyu ndo nani? Sasa mnafanya nyodo, hamna vitu mnapewa, mnatia nyodo. Nafikiri vya UNHCR hivi. Chukua basi.
Shukrani.
Mimi nikienda hata simu zenu hampigii watu. Obeonga. Obeonga huyo. Fungua kwanza, fungua. Hizi kadi mpe mama tayari. Aha, tunaanza funua ni sandakala huyo. Damukanda Tentine. Jamani, mimi nimepewa makadi na visoma vile vile. Nilivyovipewa. Sasa watu ambao naofahamu sasa mimi nafanyaje? Nifanye hata upendeleo. Veronica
Veronique.
Ngabo Ekiachi Echochi. Eh? Haya. Bana, hata Yesu alichaguaga Fadhili Kiza. Fadhili Kiza. Bana, hata Yesu alichaguaga ndugu zake kwenye wa mitume. Sarafina Francois yuko wapi? Amebahatika. Rosa Bombe. Aise.
Nne zinabaki nne. Mke wa Mathieu njoo. Asije nisomesha haki ya Mungu. Mimi naambia sema chini. Wewe utanisongea ugali.
Na huyu atakusongea.
Haya, nataka wa mwisho. Justina Mboko. Justina Mboko. Ehe. Wa mwisho huyo. Kibojwa. Haya, nikosa na njia tano. Kwanza zimeisha. Sasa sabuni. Waliobaki tuwape hata moja moja hao. Sawa? Marino sa. Ya kufulia hiyo mama. Hadi wameisha. Kuna bakia sabuni sasa zifanyiwe hata. Angalau sasa hao ambao wakupewa angalau pembeni.
Kuna mtu ambaye ana mapacha pale.
Aha.
Kuna mtu ambaye ana mapacha.
Hauna mapacha mpatie zote kwa ajili ya kufulia watoto. Mpe zote ile mapacha kabisa.
Hii imeanguka kwenye kadi ya mama moja.
Ya, nadhani tumemaliza ugawaji, ilikuwa ni bahati ya kila mtu, yani yule ambaye amebahatika basi. Kwa wale ambao wamepata, tunaweza kupata tuseme kwa pamoja asante ili aweze kusikia. Nimeshukuru.
Asante mama, Mungu akubariki.
Kidogo kidogo nini? Sawa.
Wamemaliza, wamemaliza, wamemaliza. Wamemaliza.
Alexander TV for professional update.